Kwa hiyo Moro mara ya pili nilikuja nikacheza bure, nilidhulumiwa na Sefu Magari, ndo hivyo ikawa tuongei hatufanyi nini.
Na nataka sasa baada ya kufika Yanga, nataka tuzungumzie mwaka 2012 katika mchezo dhidi ya Azam kulitokeaga fujo ile mpaka mwamuzi Israel Mkongo akapigwa, na miongoni mwa wachezaji ambao walikuwepo kwenye ile vurugu ulikuwepo ni wewe. Nataka utupe picha ilikuwaje mpaka vurugu zile zilitokea, kwanza zilianzia wapi?
Bwana, mpira una mambo mengi sana, na kiongozi wa mpira ambaye ndo anaongoza watu wote uwanjani pamoja na malezimeni sijui nani ni refari, ambao ndo mtu wa kwanza na wa mwisho ambaye anaweza kaamua chochote. Sasa kama refari anakuwa ndo anaanzisha ugomvi, ni kikubwa sana kuwa control wachezaji wakichemka. Na mtu wa kwanza ambaye mchezaji pengine maki mchezaji ukishachemka, ukishatoa jasho unabadilika kweli. Hata kumwambia mtu mwenzio yuko jirani hapo kamuita kidogo, tamuita kwa ukali, yeye inategemea atapokea vipi. Sababu kishachemka huwezi ukamuita mtu, bwana adui huyo hapo, huwezi ukasema hivyo. Kwa hiyo hata refa ndo mtu wa kutuliza wachezaji uwanjani, lakini kilichotokea nafikiri wengi wanafahamu. Bwana, mi hamna refari ambaye ninamuhusudu mpaka kesho, ambaye alikuwa nikimuona nachezesha tu mechi, nilikuwa yani roho yangu inakuwa safi kama Kennedy.
Okay.
Kennedy nafikiri sasa hivi ni katibu wa marefali.
Yeah, okay.
Yule kama wanamfuatilia na anawaelekeza jinsi ya kuchezesha kuenda na wachezaji, nafikiri marefali wa Tanzania wanaweza wakapata kitu. Yaani ni refa ambaye pengine umekosea au yeye kakosea, atakwambia kwamba bwana, hapa mimi nimeteleza, bahati mbaya tucheze. Lakini kuna marefali ukimwambia refa hapa vipi bwana iko hivi, anakutukania mama yako. Sasa haya yanatoka wapi? Ni mambo ambayo sio, na marefali wengi sasa hivi ndo walivyo, hususan hawa vijana wanaochipukia sasa hizi wana kauli ambazo sio nzuri kwa wachezaji, na ukiwa na kauli sio nzuri kwa mchezaji utakuwa adui yake tu.
Nataka utupe nani picha. Umeshacheza, ulishatoka kwa timu hizo ndogo ndogo toka huko nyumbani Songwe mpaka umefika mjini, umefika Moro United. Na hapa sasa tunazungumza umeshafika Yanga. Maisha ya Yanga, tunataka tujue mnapokuwa katika maandalizi kuelekea mechi ya dabi inakuwaje? Ni wachezaji, timu, benchi la ufundi, mnakuwa maandalizi yake yakoje mnapojiandaa na mechi ya dabi?
Kwanza cha kwanza lazima wajue Yanga na Simba haina, Simba ina wachezaji wazuri wala Yanga ina wachezaji wazuri. Mechi ya Simba na Yanga ni maandalizi yenu wenyewe, ina mambo mengi sana ambao kuna wachezaji kabisa anaweza kapata hata pressure. Ndio maana hata unaona Yanga na Simba penati zikitokea watu wote wanakimbilia kunywa maji. Kwa hiyo kila mtu anakuwa anaogopa, watu wanakuwa wanakosa confidence kabisa ya kucheza zile mechi. Ni yani kujiamini kunakuwa kunapotea sababu ya mashabiki, na zile timu ndo zinaweza zikamuondoa mchezaji ambaye mzuri kwa mechi moja tu. Simba na Yanga mara kaambiwa huyo kauza sijui nini amekosea, ndo basi katoka mchezoni ndo anaondoka. Kwa hizi Simba na Yanga wachezaji mi nawaambia kujiamini. Mi nilikuwa naona kawaida tu. Zikija Simba na Yanga nilikuwa naona kawaida sababu nilikuwa najiamini, najua nini ninachokifanya. Siangalii mshabiki, siangalii nani, naangalia kazi yangu kuishi. Ndio ilikuwa.
Na nataka utupe uzoefu wako kwa mara ya kwanza unaenda kucheza mechi ya Simba na Yanga. Wewe ulikuwa unajisikiaje na matokeo yake yalikuwaje?
Mechi ya kwanza nafikiri ilikuwa ngao ya hisani, tuliwakata.
Mlishinda goli ngapi?
Tuliwafunga kwenye penati kama nakumbuka. Mechi ya kwanza ambayo nimecheza, mechi
Na ilikuwa mwaka gani?
ya 2010. Tuliwafunga tukachukua ngao ya hisani.
Nataka uniambie ndani ya kikosi cha Yanga kipindi kile ambacho wewe ulikuwa unacheza, ushindani wa namba ulikuwaje wakati upo ndani ya klabu ya Yanga?
Nafikiri upinzani wakati naingia Yanga naweza nikasema ulikuwa hamna, sababu naingia pale alikuwepo Amiri, alikuwa tayari ashatoka, na wachezaji ambao walikuwepo pale Wa mguu wa kushoto ambao tulikuwa tunagombania namba, sikumbuki. Ilikuwa sina upinzani sana wa namba. Japo baadaye walikuja wakasajiliwa wachezaji wawili ambao alikuja Oscar, alikuja Ruende. Lakini nafikiri walimu ambao walikuwa wanakuja chaguo lao namba moja lilikuwa mimi, japo ndo hiyo nachokwambia. Na Yanga mimi nimeondoka Yanga kwamba nimaliza mkataba. Sikumaliza mkataba, nilikataa tu kuendelea kuitumikia Yanga sababu ya uhasama ambao ulitoka Moro ukaendelea mpaka Yanga. Kwa huyo huyo Sefu Magari, sababu alikuwa hadi Maximo anamwambia asiniite, lakini ananiambia kwamba mbona mtu fulani anasema hivi, kwa nini iko hivi? Wanamwambia alikuwepo na mzee mmoja anaitwa Sauko, ndo alikuwa anawaambia amekuja Blandis yule, wanamfuata wakina Sefu Magari wasinipange, amekuja Tomu amemfuata sinipange. Lakini alikuwa wananiambia na mimi nilikuwa siwaambii kwamba naipata. Lakini kwenye mpira wa bongo kuna fitina nyingi sana, hamwezi kujua. Lakini baadaye nikaona ya nini yote haya, kila kocha akija huyo sijui asicheze sijui nini nini, sababu ya ugomvi ambao ulitokea kule. Sababu alishajua, alishanidhulumu, alishafanya nini. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata nisha ya sahau, lakini bado yeye alikuwa anaendeleza. Kwa hiyo ikawa makocha wananiambia, nikaona siku ya siku tutakuja kufa kwenye vitu ambavyo huwezi kutegemea, sababu unakuwa kama unabishana na watu ambao wamekuzidi vile. Nikaja kujifikiria nikaona bora niondoke tu. Sababu mara ya mwisho nakumbuka nilivyokataa kuongeza mkataba, Tom Sentifiti alikuwa anataka mimi niendelee, lakini mimi nikagoma. Ikabidi aende kwa Manji moja kwa moja. Sasa Manji akalazimisha mimi ni saini, nikakubali. Sababu Manji mwenyewe aliniambia we saini, hii timu sio ya mtu fulani. Kwa hiyo mimi nikasaini. Sasa yule jamaa alileta mikataba miwili tofauti. Mimi nikaisoma, mmoja ulikuwa mwaka mmoja, mwingine miwili. Kwa hiyo mimi nikasaini yote, alafu nikachukua ule wa mwaka mmoja nikampa wa miaka miwili nikampa yeye. Mimi nikabaki na wa mwaka mmoja. Sababu hata hela nilizokuwa nazichukua kule alikuwa tayari, mimi wachezaji wenzangu wote walilipiwa ile faini, lakini mimi nilikatwa kwenye hiyo hela ya usajili. Nikaambiwa wewe tunakukata kwa hela ile ambayo ya vurugu milioni 2. Kwa hiyo alikata ile hela, nikamwambia sawa, akakata, lakini wenzangu wengine wote walilipiwa sababu ya visasi ambavyo yeye alikuwa anavionesha kwangu. Kwa hiyo mimi nilikuwa hata sivioneshi wala sivifuatilii. Basi alivyoondoka Tom tu nikaona hapa tena itakuwa vurugu. Ule mwaka sasa nishaumaliza mmoja, bado mmoja. Kwa hiyo ikawa wanalipwa wachezaji wale ambao wamemaliza mikataba, wanalipwa hela zao ili kama kuachana na timu waachane nayo. Na mimi nikajitokeza nikamwambia mimi mwenyewe nimemaliza mkataba. Sasa yeye mbele ya wenzake akasema hamna, we bado mwaka. Nikamwambia mimi mkataba wangu umeisha, na mimi nilipeni hela yangu, na mimi sitaki kuongeza tena, inatosha. Basi we mkataba wako kalete, kama mkataba wako unaendelea tutakulipa hela sijui nini. Nikamwambia ndakuja nao. Nikaja nao ule mkataba, nikamuonyesha tu mkataba wangu huu hapa. Ah, basi wewe ulikosewa sijui nini. Nikamwambia ndo huu sasa nishamaliza, nipeni hela zangu, mimi sitaki hata kuendelea. Taenda kucheza daraja la kwanza. Kwa hiyo mimi kuondoka Yanga sikuondoka kwamba eti uwezo au kaachwa nini. Na viongozi wengine walinipigia simu, bwana endelea sijui nini, nikaambia hapana, inatosha.
Na baada ya kutoka Yanga ulienda timu gani?
Nienda Ruvu Shooting.
Na maisha ya Ruvu Shooting yalikuwaje?
Nilikutana na kocha Mkwasa.
Yeah.
Nisaini pale misimu miwili ambao kwa kweli mi pale Ruvu Shooting nilikaa na viongozi vizuri. Na kuna kiongozi ambaye walikuwa naye pale nafikiri ashatoka sasa hivi. Alikuwa ni mtu wa mpira sana. Chazi Mbuge.
Yeah. Katoka mpaka
Alikuwa kanali. Lakini sasa hivi nafikiri yuko na Mheshimiwa Magu, ashampandisha, yuko juu sasa hivi, hayupo kule kama sikosei.
TAKUKURU. Yeah.
Alikuwa ni kiongozi ambaye viongozi ambao nimewakuta kwenye timu, na yeye naweza nikamweka kama namba moja ambaye alikuwa yani anapenda sana kuangalia wachezaji wanavokaa wasiwe na matatizo. Lakini sisi wa chini huku sasa ndo tunaotafuta timu ziwe na matatizo.
Okay, nataka uniambie wakati uko Yanga pale umekutana na wachezaji wengi mbalimbali.
Walikuwa wana wachezaji wa kigeni walikuja pale. Ni mchezaji gani wa kigeni ambaye wewe ulikuwa unamkubali?
Wachezaji ambao walikuja pale nilikuwa nao walikuwa ni wengi, wakina Kenneth Asamoah alikuwepo, Mwape alikuwepo, Beko, Yaho, wakina Mbuyutwite walikuwepo, wakina Haruna tulikuwa nao. Nafikiri bwana, kwa wachezaji ambao mimi nilikuwa nawakubali, kipindi tu nilivyosikia wanasema wanataka kumsajili Haruna, sababu nilikuwa naangalia mashindano akicheza akifanya nini. Yanga kweli watampata Haruna, wamekuja kumsajili tukawa naye Haruna. Ni mchezaji ambaye naweza nikasema alikuwa anajielewa sana, ila baadaye we mwenyewe ukishakuwa na akili za kushikiwa mjini hapa, yani wachezaji wa kigeni wanapotea wakishakuwa wenyeji wa Dar, ndo wanapotea, wanajipoteza wenyewe, sio kwamba labda nini, wanajipoteza wenyewe. Lakini nafikiri baadaye Haruna amekuja kutambua kwamba nini ambacho kilikuwa kinampoteza. Lakini Haruna wa sasa hivi ni tofauti na wa miaka miwili iliyopita hapo. Naona sasa hivi anarudi kwenye hali yake ya mpira. Na wachezaji ambao nafikiri mimi nilikuwa nashinda nao sana, napiga nao sana story ya Hubeko na Mwape ndo ambao tulikuwa nashinda nao sana, ambao walikuwa ni marafiki zangu sana.
Na nataka uniambie katika kizazi cha sasa hivi mabeki wa kushoto, ni beki gani ambaye ukimwangalia anakuvutia, yaani unasema huyu bwana, huyu mdogo huyu anapita kama kule nilikopita mimi au hivyo?
Kwanza moja kabisa, wakati mimi nacheza ile ndo nacheza fullback, nacheza timu ya taifa huku naangalia majanki wanaokuja. Kulikuwa na dogo mmoja sasa hivi ameenda Pamba. Sijui anapotea potea vipi, sijui anakwama wapi. Alikuwa fullback ambaye nilikuwa namkubali sana, alikuwa Orujoro kwanza, mara ya kwanza anaitwa Majaliwa. Sasa hivi yuko Pamba daraja la kwanza. Ni beki ambaye alikuwa anakuja vizuri sana, lakini sijui nini kilichompoteza. Lakini kwa mabeki wengine ambao walikuwa wanakuja vizuri, japo naona anapata nafasi kidogo, anacheza, akicheza anacheza vizuri. Yupo dogo mmoja alikuwa Mbeya City anaitwa Mpoki. Mpoki Mwakinyuke alikuwepo na Kimondo nafikiri alicheza kama sikosei. Ni beki ambaye na anakuja vizuri sana. Alafu baadaye ndo wamekuja na waona wakina Yasini, wakina Gadieli, Michael, wakina Shabalala hawa. Nafikiri ndo mabeki, ukiangalia mabeki waliobaki sasa hivi ambao wanapambania hizo namba ni hao watatu ambao wamebaki sasa hivi. Ukimwangalia Yasini, Chazi, kila mtu ana uzuri wake nafikiri. Kila mtu ana uzuri wake. Ukianza kumsemea mmoja mmoja, kila mtu ana weakness zake. Huyu anaweza kupandisha timu lakini kukaba hawezi. Huyu anaweza kucheza nafasi zake vizuri, huyu anaweza kushambulia vizuri. Kila mtu ana uwezo wake, lakini ni tofauti. Sasa hivi namuona Chazi anafunga sana kuliko mafurubeki wenzie.
Umecheza soka kwa muda mrefu kwenye ligi kuanzia ligi kuu Tanzania bara. Kuna tofauti gani ligi ya miaka 5 nyuma ambayo mlikuwa mnacheza nyinyi au miaka 6 na hii ligi ya sasa hivi wanaocheza sasa hivi nani? Tofauti ikoje?
E bwana, sasa hivi tofauti mimi naiona kubwa sana. Kwanza si tulikuwa tunawakaba watu ambao unaona leo nakabana na Oswald Morris, leo nakabana na Tom, yani unamuona kabisa namba 9 au ili striker, winga striker kweli. Ana nguvu, ana ukimwacha na anaweza kapiga. Yani mtu ambaye ana madhara muda wote, lakini saizi maforward naona wanapotea. Yani hata kucheza mtu yoyote anaweza kacheza, awe ana nguvu asiwe na nguvu anaweza katu. Kuna watu walikuwa wanatumia weakness za mtu, huyu ni fullback ya mimi nitatumia nguvu tunampita. Lakini saizi imekuwa naona imekuwa ni rahisi kuliko miaka ya hapa nyuma, sababu watu walikuwa wanatumia sana akili alafu wana nguvu, tofauti na sasa hivi.
Kwa sasa hivi mtu yote anaweza akacheza.
Mtu yeyote anacheza, ni mazoezi yako tu na akili yako. Na sababu kwa sasa hivi naweza nikasema hamna mchezaji ambaye anaweza kacheza mechi 5 kwa kiwango kile kile. Hamna. Tofauti leo nasikia Oswald Morris limefunga, kesho kutwa limefunga, kesho kutwa limefunga, kesho kutwa limefunga. Yani yuko fiti. Lakini kwa sasa hivi ni ngumu sana mchezaji kuperform mechi zote.
Bwana winga mimi aliokuwa ananisumbua ni Vincent bana basi. Sababu Vise alikuwa hawezi kukata chenga. Yeye alikuwa anategemea spidi tu. Kwa hiyo ukichelewa tu kukaa kwenye njia ashapita. Nafikiri mara ya kwanza nimekutana naye alinitesa sana, tulicheza ile Tusker Cup nakumbuka, ilikuwa Mwanza. Alinisumbua sana mechi ile. Ndo mtu ambaye nilikuwa najua nikikutana na huyu mtu naanza kujifikiria sasa naenda kupambana naye vipi. Ndo alikuwa ananisumbua basi, lakini baadaye nafikiri alivyoenda Yanga alipata maumivu, kasi ikawa imepungua. Ndo hivyo mpira tena kwetu huku kivunjika au kifanya nini tofauti na wenzetu. Kwa hiyo kasi ya Vise ilipungua pale. Ni mtu ambaye alikuwa hatari sana kama akina Saidi Maulidi tu. Anapiga huku anapita hapa. Kwa hiyo kumkuta inakuwa ngumu, lazima ukae njiani.
Tutajie kikosi chako bora cha muda wote ambacho wakati unacheza au hata kabla baada ya kukaa pembeni, kikosi chako bora ni kipi?
Yaani kutaje kikosi bora cha sasa.
Ya kwanza cha sasa, yani cha muda wote toka kama kuna wachezaji ambao walikuwepo toka kipindi kile unacheza unaweza ukawataja, kama kuna wachezaji ambao wapo kikosi cha sasa hivi ambao wanacheza ligi kuu hapo unaweza ukawataja wao wa kigeni au wa ndani.
Bwana, mi wachezaji ambao naweza nikasema walikuwa wanacheza toka nimecheza nilikuwepo nao. Kwanza namba 1 naweza nikamweka ya Ubeko ambaye nilikuwepo naye pale. Namba 2 Nsajigwa. Namba 3 ni mtu ambaye pengine alikuwa hachezi na nafasi yake, lakini alikuwa anacheza vizuri, alikuwa Meki. 4 na 5 Kanavaro na Saidi Swedi.
Saidi. Okay.
Saidi Swedi 4 na 5. Namba 6
Si namba 6?
Chuji Asumani.
Chuja, okay.
Namba 8 Haruna. Namba 9 Uswadi. Namba 10 hapo ndo kazi inapokuwa, sababu manamba 10 ambao walikuwa wanacheza pengine nyuma na sasa hivi ni tofauti. Yaani safu ya mbele namba 10 mimi namuweka
Kisiga.
Shabani Mtupa.
Mtupa,
Mjanja mjanja. 11, 11 kuna mtu nilimkuta ndo anamalizia mpira, nilikuwa naye, alikuwa anaitwa Kirooko Kisinja.
Kiloko. Okay.
11. Winga Ngasa.
Pia Mwasika, umefundishwa na makocha wengi wa ndani na wa nje. Nataka uniambie ni kocha gani ambaye unamkumbuka sana katika maisha yako ambaye unahisi alikusogeza katika namna moja au nyingine ukilinganisha na makocha wengine wote ambao wamekufundisha.
Makocha wengi ambao mimi nimekutana nao kwenye mpira, lakini naweza nikasema wapo makocha ambao siwezi kuwasahau, ambao niliishi nao vizuri, na mtu hata nakwambia kitu bwana, hiki kitu kiko 1 2 3, nilikuwa nawaelewa. Wa kwanza kocha ambaye alikuwa hana mambo mengi alikuwa ni Papik. Alikuwa hana mambo mengi, alikuwa hana habari na watu, yeye anafundisha mambo ya mpira, akili ni kwako. Lakini kocha mwingine ambaye mimi nimekuja kuishi naye fresh alikuwa ni Tom Saintfiet.
Yeah.
Kocha mzao ambaye mpaka kesho mi naweza nikasema namkubali, ambayo nilikuwa naye ni Mkwasi. Nilikuwa naye Ruvu Shooting
Okay.
Bone.
Nataka kwa kumalizia wape ushauri vijana sasa hivi wanaocheza soka. Ushauri wako wewe kama brother ni upi?
Mpira hauna shortcut. Sasa hivi ndo kitu ambacho nimesemea vijana wa sasa hivi. Moja kwanza kulala, wanalala saa 8. Ndio maana unakuta leo kacheza vizuri, kesho ovyo, consistency yake inakuwa haiko vizuri. Anacheza mechi moja vizuri, hata mtu akija kuangalia anampa wakati mgumu wa kwamba huyu mchezaji yuko vipi, sababu leo anacheza vizuri, kesho ovyo, kesho kutwa ovyo, siku inayofuata akacheza vizuri. Kwa hiyo mtu anajua huyu akiamka atakuwa anacheza vizuri. Sababu ni kikubwa ni kujitunza. Tunajua kulala mapema Ni kitu ambacho kama ukifuatilii sana lazima utakuwa unakosa nguvu, huwezi ukaamka vizuri. Ukilala muda mwingi mtu mchezaji, kazi ya mpira ni ngumu sana, japo vijana hawajui. Kukimbia dakika 90 au unafanya mazoezi masaa mawili mangapi unakimbia, ni kazi ambayo ni ngumu sana. Kwa hiyo inahitaji kupumzika na kula basi. Kwa hiyo kikubwa nafikiri vijana sasa hivi wanashindwa kucheza mpira, wanalala saa 8, kwa unakuta saa 7 na chati, alafu kesho ana mechi. Atachezaje mechi? Hawezi kuperform.
Bana, tunashukuru sana kwa muda wako Mwasika, kwa umetupokea, umekuja, umetupa ushirikiano, tunashukuru sana brother.
Asante, tuko pamoja bwana.
Hadi hapo tumefikia mwisho mtazamaji. Jina langu naitwa Bakari Kagoma, nyuma ya kamera yuko Jumanne Makambi. Mpaka wakati mwingine, goodbye.